Wavulana wengi eti anafikiri akichumbia basi ni zawadi zawadi. Kwa nini wewe usimpe zawadi, wewe usipewe zawadi? Kwa nini wewe ndio tu wewe unatoa zawadi? Peaneni basi. Na wavulana wengine kwa kutoatoa zawadi hapati msichana sahihi kwake. Halo, unashindwa kujua kwamba anakupenda wewe au anapenda zawadi zako. Mwisho wake anakubali. Akiingia ndani ya nyumba unaona sio mwenyewe. Si vibaya kupeana zawadi, lakini isiwe kigezo. Ninyi wavulana, huwa nawaambia wavulana, hata mama yako hujawahi mnunulia hata nguo. Amekusomesha mpaka umefika hapo, hujawahi mnunulia mama yako kitenge. Afunge afurahi, lakini una kazi ya kuhonga. We utakuwa na akili zako hazina akili, we una tatizo. Umesikia we kijana? Umesikia? Huna akili, una kazi ya kuhonga tu. Badala ungempa mwanamke wako wa kwanza anayeitwa mama yako akakubariki, una kazi ya kupoteza pesa zako. Sasa hivi kuna simu nyingi, kuna mawasiliano ni mengi. Salimianeni kwenye simu kama hamna ajenda. Kutana na mchumba wako tu kama mna ajenda ya kujadili. Hakuna ajenda yeyote. Mnasema nakuja kukutembelea. Haya, mmeshafika. Hodi, karibu. Habari za huko? Nzuri. Habari za chuoni? Salama. Habari za nyumbani? Salama. Habari za kazi? Nzuri. Si hakuna cha kujadili. Mnaanza sasa. Yani wewe una macho mazuri. Yani wewe ukiambia sasa una macho mazuri na aibu inakuja, si ndio? Na mwanaume ukitaka umloge aibu. Na ndio maana nawaambia wanawake walioolewa, usimkazie macho mumeo. Mwanaume akaziwi macho, mwanaume anatakiwa kuonewa soni. Mwanamke yake ni macho eti. Unamwangalia mumeo kwa jicho na unaona haya, sio unamkazia macho mpaka mwanaume ndio anaona aibu. Hapana. Hii ni kinyume na binti na mvulana. Hawa ndio wakaziane macho. Sawa, eh? Kwa sababu jicho lililolegea ni silaha, ni bunduki mke anayeweza kutumia kwa mumewe. Wewe sasa usiitumie wakati wake bado. Sasa mnajikuta hamna kitu cha kujadili. Yani wewe ni mzuri ujue. Unajua na hii mikono yako mizuri. Milango mitano ya fahamu inaanza kufanya kazi, mnajikuta mmeingia dhambini. Kishaingia dhambini, roho inawauma siku ya kwanza. Baada ya hapo roho haiumi tena.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.